Yo, wagwan my people, wagwan. Hope you good. Au vipi? Mi naitwa, you know my name, the most wanted hip hop analyst. Wanangu wa Coco Beach wamenipa jina jipya bwana, DJ. Oya, ni noma sana. Na nyingine wakanipa wakasema naitwa Mungu anipe maisha marefu. Napokea baraka au vipi? Tusipoteze time. Tuko na Young Lunya. Ameachia track yake mpya siku kadhaa zilizopita, inaitwa Mkuu wa Majeshi akiwa na Konde Boy Mjeshi. So acha tucheki kama yaliyomo yamo. Ya wanangu wa mistari, mtanisamee jamani, mambo ni mengi na mimi pia nahitaji kupumua, nahitaji kupumzika. Like hii kazi sio rahisi hata kidogo. Yeah, kwa hiyo it is what it is. Let's get it.
Oh my.
So boy, pass me the weed, I was some real shit, nigga. Bombo.
Bubble made it.
Yeah, I ain't at your cheshi, haruchikeshi, shorty anapumulia gesi. I'm not killer, but I'm killing this shit. Ukipatwa na uchungu kanifungulia kesi. Mimi naunguza mhashi, cold na ndo maana mara kwanza alijichukulia keki. Mimi naichapa kikamanda, yeye na wenzake wananiita mkuu wa majeshi. Wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi. Yeye na wenzake wananiita mjeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, yeye na wenzake wananiita mjeshi.
Okay, ngoma ni vibe. Yeah, unajua mziki wa Lunya ni vibe, vibe only. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa na chat naye, aliniambia hii ngoma ilivyotoka toka, akaniambia, "Oh, umemsikia Lunya?" Nikamwambia sijamsikia. Nimekuwa nikiona tu video clip fupi fupi, lakini sijapata time ya kusikiza hiyo ngoma. Mwanangu ni kama ngoma hajaikubali. Akaniambia, "Bwana, hii ngoma bwana rahisi sana." Nikamwambia, lakini si unajua pia hiyo ni art. Unajua, unaelewa? Yeah, si kila mtu anapenda vitu vigumu. Kuna watu wana enjoy hichi kitu. Hata mimi pia na enjoy because it's a vibe. Bro, imagine upo kwenye ndinga yako and hey, shout out to Bobo made it anyways. But mistari iko hapa, haina hata ucheshi, hatuchekeshi, shori anapumulia gesi, okay? I'm not a killer but I'm killing this shit. Ukipatwa na uchungu kanifungulie kesi, nice. Ninaunguza, I'm hot, she's cold. Ndio maana mara ya kwanza alijichukulia, ndio maana mara ya kwanza alijichukulia keki. This is nice. Ninaunguza, I'm hot, she's cold. That's nice because hot kwenye slang ya mtaani inamaanisha wewe ni noma, like mimi ni noma. I'm hot. This is why I'm hot. This is why I'm hot. And then kuwa cold pia inamaanisha wewe ni noma at the same time. So ni maneno mawili ambayo yana maana moja, ukiweka pamoja yana sound na yanaonekana tofauti, lakini yote yana maana moja. So hiyo line ni kali. Yeah. Naichapa kikamanda, yeye na wenzake wananiita mkuu wa majeshi. Hiyo pia nilipenda idea ya mkuu wa majeshi, naichapa kikamanda, wenzake wananiita mkuu wa majeshi. Kamanda na majeshi, we all understand. You get what I mean? So yeah, that's nice. Acha tuende kwenye verse.
Chukulia keki, mimi naichapa kikamanda, yeye na wenzake wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, yeye na wenzake wananiita mjeshi, wananiita mkuu wa majeshi.
By the way, ni bonge moja la chorus. Bonge moja la chorus. Yeah.
Wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, yeye na wenzake wananiita mjeshi. Man, I feel like mkuu wa majeshi, nyota ni nyingi kani nimepitia depo, wamenipa AKA ya bendera nikokuwa naondoka na upepo. I can't speak much Spanish, quiero mi dinero, my nigga, I want my pesos. We don't hang with the stupidest one in a video with levels akina Madam Seko. Now
Okay, so man, I feel like mkuu wa majeshi nyota nyingi kaa nimepitia depo. So unajua hauwezi ukawa mkuu wa majeshi au kuwa askari yoyote kama hujapitia depo. Lazima uende kwenye mafunzo kwanza. You get what I mean? So that's nice. Wamenipa AKA ya bendera ni kwa kuwa naondoka na upepo. Hii pia ilikuwa ni kali because wote tunajua ile term ya bendera hufuata upepo, lakini hajasema nafuata upepo, kwa sababu ingekuwa amesema so wamenipa AKA ya bendera nafuata upepo, ingekuwa it makes sense. Yani kwamba kumbe wewe ni mtu ambaye unafuata upepo, you get what I mean? Wewe sio kamanda, kwa sababu kamanda hafuati upepo. Kamanda anaongoza watu ndo wanamfuata. Ndio maana akasema wamenipa AKA ya bendera kwa kuwa naondoka Na upepo. You get what I mean? Yani upepo mimi ndio naubeba naondoka nao. So nyinyi mtaufuata upepo. You get what I mean? So ameflip ile meaning ya bendera inafuata upepo. That's nice. Is it a bar? Niambie kwenye comment. Hiyo ni bar? Yeah. I can't speak much Spanish, quiero mi dinero, my nigga, I want my pesos. So hichi ni lugha ya Kispanish ambayo inasema I want my money, quiero mi dinero, I want my money. Na yeye akadefine hapo I want my pesos. Pesos ni mkwanja. We don't hang with the stupid ass one. Inabidi we level za kina Madam Seko. I don't know Madam Seko ni nani? Au ni yule nani yule? Anaitwa nani huyu? Huyu madam wa Sony Music huyu. Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani huyu head of Sony Music 7 Mosha. Madam Seko, Seko 7, I don't know. But nilikuwa nahisi labda ni anamuongelea 7 hapo, Madam Seko 7. I don't know. I'm not sure na Madam Seko whatever. But yeah.
Na upepo. I can't speak much Spanish. Quiero mi dinero, my nigga. I want my pesos. We don't hang with the stupid ass one. Inabidi uwe levels akina Madam Seko. Na wakisema ni mbaya ni mbaya. Moyo wangu bonge la unyama ni Ulaya. Ndo maana chupi zinapiga makasia ni kwa kuwa kwenye Paris na wapelekea fire. Sina ubaya mkinipenda na wapenda. Kwenye kidani almasi zinacheza. Kanavo never never seen it like this. Ila kosa ni la chungwa kulimenya kachenza. Speaking the truth coming out of my chest.
Sina ubaya mkinipenda na wapenda, kwenye kidani almasi zinacheza diamonds, unajua, yeah. Kanavyonipa never seen it like, oh, kanavyonipa never seen it like this. Ila kosa ni chungwa kulimenya kama chenza. Si mnakumbuka ngoma ya Somali? Chungwa kalimenya utadhani chenza. Nalishanegwa na umeweza. You get what I mean? So okay, nice.
Piga makasia ni kwa kuwa kwenye Paris na wapelekea fire. Sina ubaya mkinipenda na wapenda. Kwenye kidani almasi zinacheza. Kanavo never never seen it like this. Ila kosa ni la chungwa kulimenya kachenza. Speaking the truth coming out of my chest. This what I'm doing, nobody does. Rappers wakali wamebaki wawili ni mimi na mimi. The Last of Us, hata nkika kimya mfanyi chochote. Jesus can save you, swapi nafasi na kinukisha SOS, what you gon do? 911. Aina cha ucheshi, haruchekeshi, shore anapumu.
Bitch.
Okay, this is nice. Niishie kusema wakati Lunya amefanya ile track na Salmin Swag, nikasema most of these music, trap, drill wa hatutegemei wala mimi waga sitegemei kusikia a lot of technicality because ni mziki wa vibe, even though technical zinaweza zikawepo kwa sababu kuna vitu nimeviona pia nimevipenda, unajua, but ni mziki wa vibe na ni mziki ambao watu natakiwa wa enjoy mziki, you get what I mean? So kama wewe mtu ambaye hauelewi kwa nini ni trap music, ni bora usisikilize, kwa sababu kuna watu najua hapa nitachambua, atasema oh, hamna kitu, ngoma sio kali. No, ngoma ni kali, but si kila ngoma huwa inatengenezwa ili tu mistari iwe mistari. Hapana, ngoma ikishakuwa ya vibe, mistari haitakiwi kuwa konde, even though kuna vitu hapa naweza kuna vitu nataka niviongelee sasa hivi, sawa. Kuna yeye anasema rappers wakali wamebaki wawili, ni mimi na mimi, The Last of Us. Tunajua kawaida ya Lunya ni kujisifia. Yeah. So yeye anasema rappers wakali wamebaki wawili, so nyinyi mtajua. You get what I mean? Ila rappers wakali ni hawa, ni Lunya na Lunya, ushansoma. So wengine wote nyinyi ni kudadadeki zenu, you get what I mean? Mtajua wenyewe. Na akikaa kimya mfanyi chochote, Jesus can save you, siwapi nafasi. Okay, akikaa kimya hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Yeah, in terms of number na popularity, Lunya anatukimbiza, yani hiyo iko wazi. In terms of number na popularity, yeye anatuongoza sana, anatukimbiza sana sana sana. Lakini in terms of tukisema kwenye pen game wako watu wengi sana ambao wanaweza wakamtoa jasho, but sasa katika uwanja wake au wa biashara hatuwezi tukamgusa. Sitaki kuwa mnafiki, huo ndio ukweli. Hata ukiukataa itabidi tu ukubali. Kwenye upande huku wa biashara huku tumwache mademu anaimba nyimbo zake, mzee wangu, hicho hiyo ni noma sana. Lakini kuna mstari ambao nimeupenda, anasema nakinukisha SOS, what you gonna do 911. So SOS Ni sign ya kimataifa ya kuomba msaada kwa wale ambao hamjui. Sawa. Wapo watu sasa hivi wameipa meaning, wengine wanasema sijui save our ship, wengine wanasema ni save our soul. So haikuwaga SOS. Ile S ilikuwa in terms of dots, yani dots zilikuwa zikiwa tatu ndio ina define kama S. So herufi ni S, lakini miaka ya mwaka 1830 mpaka 40 walikuwa hawatumii SOS, walikuwa wanatumia hiyo mifumo sasa dots, hizo alama. Kwa dots zikiwa tatu, zile nukta ikiwa 1 2 3 ilikuwa ina represent S. And then dash zikiwa tatu, yani dash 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 ilikuwa ina represent O. So zamani walikuwa wanatumia mifumo kama nini? Telegraph. Sawa. So walikuwa wakitumia telegraph, walikuwa watumi SOS, walikuwa wanatuma hizo alama. So ulikuwa ukiona wenyewe walikuwa wakiona alama imetumwa imeandikwa dot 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 tatu and then dash dash tatu na dot dot tatu, ina maana ya SOS. So later on watu ndo wakaja wakaanza sasa kutumia SOS kwa sababu I think kila dot ilikuwa ina maana yake. Kwa mfano A ilikuwa ni nukta moja na dash, hiyo ndio ilikuwa A katika huo mfumo wa Morse code, you get what I mean? But si kitu muhimu sana. The general idea ya SOS ni mfumo wa kimataifa wa kuomba msaada. So Lunya anavyosema kwamba nakinukisha SOS, ombeni msaada, amekuja tena amesema na 911. But 911 inakuwaga sio namba ya Tanzania, si ndio? Ya 911 inakuwaga ni ya Marekani. You get what I mean? Ya Tanzania I think ni 112 sijui. Lakini kwa nini watu wapendagi kutumia 112? Unakuta mtu ni mbongo lakini anataka kutumia 911 because 911 imeshakuwa universal. Yaani ukisema 911 ukiwa popote pale duniani, mtu anajua hiyo ni ishara ya emergency, msaada. So anasema bwana SOS wazee, toeni hizo ishara za msaada ili mje kusaidiwa because it is what it is. I'm the king of this shit. You get what I mean? Yeye ndo mkuu wa majeshi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo that's dope. Mtanisamee, mimi napenda sana kuongea.
Jesus can save you, swap in nafasi na kinukisha SOS, what you gonna do? 911. Aina cha ucheshi, hatuchekeshi, shore anapumulia gesi. I'm not killer but I'm killing this shit. Ukipatwa na uchungu kanifungulia kesi. Mimi naunguza mhashi, score na ndo maana mara kwanza alijichukulia keki. Mimi naichapa kikamanda, yeye na wenzake wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, yeye na wenzake wananiita mjeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, yeye na wenzake wananiita mjeshi,
Yo, yo. Bombo Wananiita mkuu wa majeshi, songei sana mena mtoki wele keshi. Oya kwenye kamera mi mcheshi, bitch sijamaliza bado kama sikunyeshi, nyeshi.
Ah, Konde, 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 Konde. What the fuck, bro? What the fuck, man? Ah, mmemsikia kitu ambacho Harmonize amekisema?
Wananiua Yesu, angalie Yesu.
Anasema wananiita mkuu wa majeshi, siongei sana man, I'm talking with the cash, okay? Oya kwenye kamera mi mcheshi. Bitch sijamaliza bado kama sikunyeshi. Oh my god. Yo, Dudubaya. Hey, itabidi Dudubaya ione hii. Dudubaya bwana, huku kuna watu ambao wanacheza. What the fuck? Dudu, kuna watu huku bwana mikono yao inanuka wherever.
You better watch your back.
niita mjeshi.
Wananiita mkuu wa majeshi, songei sana mena mtoki wele keshi. Oya kwenye kamera mi mcheshi, bitch sijamaliza bado kama sikunyeshi, nyeshi, nyeshi. We started from the ghetto now here. We my old team now here. Yes, we made it here. No retreat, no surrender, no fear. Konde Boy Jacobo Mkunda. Ukiniona kama umeviona vibunda. Pisi ya kwako kinifuma na kudunda. Fua nivue tuonyeshane nani punda.
Wote si mnamjua Jenerali Jacob Mkunda, mkuu wa majeshi huyo. So Konde Boy hapa anasema ni Jacob Mkunda, ukiniona kama umeviona vibunda, because yeye pia Konde Boy ni jeshi, you get what I mean? Nice. Pisi ya kwako ukinifuma na kudunda. Sawa. Bro, vua ni vue tuonyeshane nani punda. Bro, what?
Harmonize, who you talking to, bro? Who you talking to, man? Because huwezi ukamwambia demu avue na wewe uvue muonyeshane nani punda. Like, you talking to your nigga, like, bro, bro, hiyo haiko sawa, bro. Anyways, ni ngoma ya vibe, so I don't know, man.
No surrender, no fear. Konde Boy Jacobo Mkunda. Ukiniona kama umeviona vibunda. Pisi ya kwako kinifuma na kudunda. Fua nivue tuonyeshane nani punda. Speaking from my heart I say, Konde sio level zao I swear. It's funny how I'm getting older na sijategemea. Umari papi kocha nenda kama babu say. I'm ahead of my dreams, right for my team. Nafanya watoto na scream since I was 18. Hakuna wa kunishusha, but you know, no, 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 no. You be playing for my downfall.
Aina cha ucheshi
Naipenda sana hii line yake Harmonize. Hii ni line kali, watu wengi mnaweza mkawa mmeipita, lakini dope line. Anasema nafanya watoto wana scream since I was a teen. Nafanya watoto wana scream toka kipindi ambacho mimi nilikuwa teenager, nilikuwa ni mtoto pia. Lakini pia ni wordplay ya watoto ni madem. You get what I mean? So nafanya mademu ana scream toka kipindi nikiwa mdogo, nikiwa teenager, kwa sababu teenager ni kuanzia I think miaka 13 mpaka 17, 19, whatever. But kwa bado ni mtoto, you get what I mean? So it's a double meaning. Nafanya watoto wana scream toka kipindi nilivyokuwa mtoto. Lakini pia nafanya mademu ana scream toka kipindi ambacho mimi nilikuwa mtoto. So ina maana hii michezo michafu alianza muda mrefu, na hiyo ni outcome ya malezi mabaya. I'm just saying. You get what I mean? But that's dope. Hiyo ni line kali sana. Shout out to Konde, man. Yeah.
haruchekeshi, shore anapumulia gesi. I'm not killer but I'm killing this shit. Ukipatwa na uchungu kanifungulia kesi. Mimi naunguza mhashi score na ndo maana mara kwanza alijichukulia keki. Mimi naichapa kikamanda, yeye na wenzake wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi. Yeye na wenzake wananiita mjeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi, wananiita mkuu wa majeshi. Yeye na wenzake wananiita mjeshi.
Kwa hiyo huyu director Kenny siku hizi ndio imekuwa style yake kwamba lazima atokee kwenye kila video. But it is what it is. Shout out to Young Lunya. Ni ngoma kali, mimi nimeipenda, ni ngoma kali, ina vibe. Kuna baadhi ya mistari ya Harmonize kidogo iko sawa, kama una vibe iko sawa, kwa sababu unajua watu wengi si watu ambao wanapenda kusikiza sana na kufikiria sana, lakini kwa sisi ambao kidogo tunasikiza kwa sana but it's a vibe, it's a vibe. So it's a good track, mimi naweza nikasema ngoma kali sana ya kuvibe. Yeah, ile shida ya L na R imekimbia safari hii. Kuna watu wengi wana hiyo shida, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini waga tunamng'ang'ania sana Young Lunya, because ndio rapper pekee ambaye ametoka, yani yuko pale. Ukizungumza katika generation yetu sisi hapa, mbuzi yuko hapo juu, you get what I mean? So kama yeye ni mtu ambaye amesimama hapo kama picha ambayo inawakilisha sisi wote ambao tuko chini huku, lazima vitu vikae vizuri, you get what I mean? So it is what it is. Ni bonge moja ya track. Shout out to Bobo Made It, video kali. Shout out to kila mtu ambaye ameparticipate. So yeah, till next time, mimi naitwa, you know my name. Nakubali wananiita mkuu wa sema oya. Beat itoke Lunya bwana, watu wafanye remix. Natamani sana hii beat ningeka verse. Yo, hebu imagine hii beat ya Mkuu wa Majeshi niweke verse. Sawa. Kwa watu ambao mnataka niweke verse hii beat ya Mkuu wa Majeshi, nataka comment 100. Comment zikifika 100 na drop verse kwenye beat ya Mkuu wa Majeshi. So wazee kwenye comment, twendeni fast fast fast.